Kilaza. Sasa ole wako nguo zisitakate hizo.
Safi sana binti, unaonekana upo vizuri na umefanikiwa kujiunga katika shule yetu. Karibu sana binti, karibu sana. Leo nitawafundisha jinsi ya kuzuia kimbola. Hivyo basi, mtu hata kama atajaribu kukushambulia kwa kutumia kimbola, hivi ndivyo mnatakiwa mfanye. Cha kwanza, utayari kati ya moyo wako na mwili wako. Na pili, utazikusanya nguvu zako zote, kisha utaongea maneno haya kimoyomoyo: Voni vosi kota kota jini jeusi. Narudia tena, voni vosi kota kota jini jeusi. Nadhani tumeelewana. Tenge, njoo mbele. Acha uoga. Upo tayari? Weka mikono yako mbele. Safi sana, safi sana. Umemuona Tenge? Rudi kule. Chingi, pita mbele. Upo tayari? Utundu tu. Kuelewa? Mbwembwe zote zile bure kabisa. Hebu nyanyuka, nenda kule. Kitorondo, pita mbele. Upo tayari? Weka mikono yako mbele. Ina maana yote nielekeza hamjaelewa? Kosa moja tu linaweza kugharimu maisha. Hivi nyinyi wengine mnajua kweli kilichowaleta au mmekuja kusindikiza wazenu? Akili bure kabisa. Rudi kule. Chobi, pita mbele. Upo tayari? Weka mikono yako mbele.
Safi sana. Mmeona mwenzenu Chobi alichofanya? Amejiamini. Rudi kule Chobi. Wewe mgeni njoo mbele. Upo tayari? Safi sana. Umefanikiwa kuzuia kwa mkono mmoja. Ama kweli wewe unafuata maelekezo na ni mwanafunzi bora. We mgeni, hebu rudi kule. Mandonga, upo tayari? Nilijua tu akili yako yote imejaa kwenye ushindani, wala sio kwenye kuzingatia masomo. Sasa umefanya nini? Hebu nyanyuka hapo, rudi kule. Misondo, pita mbele.
Mimi
Wewe ndio
sijisikii vizuri, naumwa.
utakuja kupona huku huku. Kwanza ondoa wasiwasi na hakikisha nafsi yako na mwili wako unaviweka tayari, na maneno niliyosema unayakumbuka. Haya, weka mikono yako mbele. Safi sana. Umeona umeweza vizuri. Rudi kule. Dubu, pita mbele. Umenielewa niliyoelekeza? Ondoa uoga basi. Weka mikono yako mbele. Mimi nilichofundisha ni jinsi ya kuzuia kimbola. Kumbe wewe ulikuwa unajiandaa jinsi ya kukimbia. Ama kweli wewe ni mwanafunzi wa maajabu sana. Haukuzingatia hata moja nililoliongea. Ama kweli wewe nanga.
Kama unapenda uhai wako na unataka kutoka hapa ukiwa salama, toa kila ulicho nacho na uweke hapo chini.
Oya, changamka basi. Au unataka paka tukugeuze kuku? Ndio hivyo tu. Hauna kingine ulichobakiza hapo?
Ujue acha kucheza na akili yetu.
Sisi tunaona mpaka mifukoni. Hilo jela umemwachia nani?
Hii ni nauli.
Nauli? Hebu weka hapo, utatembea kwa miguu.
Ndio upumbavu gani mnaofanya? Hivi ndio mnavyotumia elimu yenu? Hatufundishi kwa ajili ya kuonea watu, bali tunafundishwa kwa ajili ya kujilinda wenyewe. Na mkiendelea na huu upuuzi wenu, mtaenda kuwashtaki kwa mwalimu. Wewe chukua vitu vyako na uondoke hapa. Njia pekee ya kuzuia kimbola inabidi ukae kakamavu. Weka mikono yako hivi. Sio hivyo, ni hivi. Nyoosha mikono yako kwa ukakamavu. Kisha utasema yale maneno kimoyomoyo.
Wewe kifutu Samuongi, kwa nini unapenda kutuingilia katika anga zetu? Siku ile ulitusemea kwa mwalimu, na leo umekuja kuingilia tena, umetufalisha katika mchongo wetu. Ni kipi hasa unakihitaji kutoka kwetu?
Hakuna chochote ninachokitaka kutoka kwenu, ila siwezi nikaona mtu anaonewa na uwezo wa kumsaidia ninao, alafu nikakaa kimya.
Oh. Kwa hiyo wewe unataka kushindana na sisi, si ndio?
Sikuja hapa kushindana na yoyote, lakini pia siwezi kuyafumbia macho maovu.
Hivyo unajikuta nani? Au unajihisi kama ndo mtu mwenye nguvu pekee yako hapa shuleni? Au umesahau ulichokifanya leo asubuhi kwenye kuzuia kimbora? Watu tuna mawazo yetu. Ile kitaka tuonyeshane upande wa pili, baridi. Wewe unasemaje?
Jamani, mimi sitaki matatizo.
Unaenda wapi? Unataka uondoke ili urudi kumsaidia rafiki yako eh? Maana nakujua. Unataka kwenda kusema kwa mwalimu. Kielele tu. Rudi pale. Rudi pale.
Kuna mtu anajaribu kuingia kwenye shule yetu. Anavaa nguo nyeupe na kujiziba usoni. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana.
Lakini mkuu, mimi siamini kama mtu anaweza akatoka tu huko alipotoka na akaja kutupeleleza bila sababu ya msingi. Mimi naamini kuna sababu ya yeye kufanya hivyo. Je, katika fikra zako hakuna kitu labda ulishawahi kukifanya kikamsababisha huyu mtu afanye hivyo?
Sijakuita hapa ili uniulize maswali. Nimekuita hapa ili kukupa taarifa. Inabidi tuwe makini.
Sawa mkuu.
Unaweza ukaenda.
Mara ya mwisho niliwafundisha kunyanyua kitu bila kukishika.
Kuna ambao walifanikiwa na ambao hawakufanikiwa. Nadhani kwa wale ambao hamkufanikiwa, tulikubaliana kabisa kipindi kijacho mtayarekebisha makosa yenu. Sasa basi, wale wote wenye kazi yangu wapange mstari mmoja. Na we mgeni, ungana nao. Sawa. Anzeni. Vizuri sana mgeni. Safi sana Chengi. Safi sana Kitorondo. Safi sana Nsonge. Ni kipi kinachowachekesha sasa? Hivi hamuoni kama mwenzenu ana matatizo? Baada mumtie moyo mwenzenu amejitahidi, nyie mnamvunja moyo. Hongera sana Dubu.
Samahani, mkuu aliniambia nikaripoti ofisini kwake, ila kwa bahati mbaya sipafahamu. Nilikuwa naomba unielekeze.
Hata hivyo sio mbali, ni pale.
Asante.
Nakuona unakuja kwa kasi sana, ila unatakiwa ujue hii shule ina sheria zake na pia kuna sheria za Mandonga Mtu Kazi. Sasa kama unataka hii shule uione chungu, endelea hivyo hivyo kujifanya mjuaji, ndio utakapojua Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa aina gani. Utakutana na Peresuperesu, utakutana na Sugunyo, utakutana na Ndoige. Utarudi kwenu ukiwa umebebwa kama mtoto. Halafu umemwona yule mkaka uliokuwa unaongea naye pale? Naomba umuone kama kituo cha polisi. Yule ni mpenzi wangu mimi, Mandonga Mtu Kazi. Hivyo kaa naye mbali.
Vipi, haujafanikiwa kugundua chochote?
Bado sijafanikiwa kugundua chochote kuhusu alipo mama yetu.
Mkuu kwa sasa ana wasiwasi sana tangu alipokuona. Hivyo mimi nahisi kuna kitu anakificha. Endelea kumfuatilia kwa makini, nami naendelea kumpeleleza. Nafikiri tuko karibuni kufahamu kitu.
Sawa, nimekuelewa.
It's my time. Mwalimu Nyaningwengwe, mwalimu ninaopenda kuchapa kuliko kufundisha.
Mara mwisho niliondoka sijamchapa mtu hata mmoja. Kusema ukweli leo iliniuma sana. Ila leo hatoki mtu kwa Mkapa. Nitawatafutia hata sababu, imradi nilipige tu toto la mtu. Leo nitawafundisha jinsi ya kupita ukutani. Maana mchawi sio lazima upite mlangoni. Sio mchawi unapoteza ufunguo afu unalala nje. Mimi naweza nikapita hapa ukutani nikiwa nimebeba kabati kichwani na vyombo mkononi. Na nitawaonesha mfano. Ila kabla sijaanza, naomba muangalie huko nje. Hamna mtu?
Hakuna.
Mwalimu Moto hayupo? Ngoja nithibitishe mimi mwenyewe. Sasa somo letu linaanza. Kila mmoja awe makini. Nitapita ukutani na nitarudi hapo hapo kwa kupitia huo huo ukuta. Na baada hapo kila mmoja wenu na yeye atapita. Sasa ole wenu mmoja wenu akosee. Na akikosea hata mtu mmoja nitawapiga wote. Maana samaki mmoja akioza wote mtakuwa mmeoza. Mna uhakika Mwalimu Moto hayupo? Nikifanya masiara hapa nitapasua kichwa. Watoto wazuri, kila yenye mwanzo haikose mwisho. Kwa hiyo kwa elimu tutaonana wakati ujao. Mwalimu Moto, mimi nashindwa kupita ukutani, kumbe wewe unaniminyia vikende vyako.
Ubaya ubwela.
Umeona eh? Unatakiwa utulize akili yako, kisha ukusanye nguvu zako zote, alafu naivuta. Mimi naamini utaweza. Usikubali kuwa mtu wa kuchekwa tu kila siku. Haya, hebu fanya nione. Jikaze, ongeza nguvu, jitahidi, naamini utaweza. Ongeza nguvu. Safi sana. Si unaona umeweza? Hongera sana.
Kweli umekuja kwa kasi. Maana sio kwa kukurupuka huko. Hata uchagui mpaka mataira. Ila wewe ndo type yako. Maana mmeendana hatari. Ila nengeneka koti usije ukasubutu kwa chogi. Wewe baki nao hao mataira yako. Maanake Mungu anakupa kufanana naye.
Aya mshangazi, mlezi wa wana, bye.
Pole.
Usijali, nimeshawazoea watu kama hawa na najua jinsi ya kuishi nao.
Mkuu, mdungua uchawi mpo.
Umegundua uchawi mpya? Vizuri sana Mwalimu Moto. Hebu nionyeshe sasa niuone. Moto, huo ndio uchawi mpya? Nionyeshe basi niuone. Moto, au unaumwa wewe? Hebu toka mbele yangu hapa.
Mwalimu Moto, hazijapasuka hizo?
He, kumbe nyani ngongwe ndio wafanyia hivyo.
Ubaya ubwela. Kulambila. Mambo ambaje?
Umeona mtaalamu? Hii lote ni eneo la marehemu babangu. Na baada ya marehemu babangu kufariki, eneo lote kalirithisha mimi. Lakini mimi uwezo wa kupendeza pata sina. Na ndio maana nikaamua bora nipauze tu. Lakini mtaalamu, kila nikileta madalali wanaondoka na warudi tena. Au nikipata mteja, tukija kuangalia ile eneo hatulioni na tunapotea. Hivyo mtaalamu, nahisi kuna mchezo unachezewa. Na ndio maana nimekuleta wewe uje kuniangalizia hapa.
Hilo limeisha kijana, na hilo ni jambo dogo sana kwangu, na mimi ndo kiboko ya wachawi, sijawahi kushindwa kabisa na kitu. Nitafungua kila kifungo kilichofungwa hapa, na utapata mteja, utauza kwa bei yoyote ambayo unaitaka.
Nitashukuru sana mtaalamu. Ila eneo bado kubwa, njoo nikuoneshe. Umeona mtaalamu? Hili lote ni eneo la marehemu babangu. Kwa hiyo ndio hivyo, nikitaka kuliuza inashindikana. Naomba unisaidie mtaalamu.
Kwa kijana, ndio umesema unataka kuuza ili eneo?
Eh.
Kwa hiyo mimi mganga kuuza viwanja wapi na wapi? Hiyo si kazi ya madalali. Tafuta mtu mwingine wa kufanya hii kazi, lakini sio mimi.
Kwani eneo lina shida gani jamani?
Vipi? Una taarifa gani?
Nimeanza kuwa na mashaka na huyu mkuu. Inaonekana kweli ni mtu mwenye tabia za kishenzi. Kumbe hata ile eneo la shule si eneo lake, ni amelizulumu tu kwa kutumia uchawi.
Tangu mwanzo nilimhisi ni mtu mwenye tamaa. Hivyo hata mama yetu huenda yeye ndo alomteka kwa ajili ya tamaa zake, ili ajinufaishe mwenyewe kwa kutumia nguvu za mama yetu.
Hata hivyo, hirizi ya mama bado inapumua. Hii inamaanisha mama yetu bado yupo hai. Hivyo naamini tukiongeza juhudi tutampata mama yetu.
Mandonga, Hivi mpaka lini utaendelea kung'ang'ania kumpenda mtu ambaye hakupendi, wakati ninayekupenda kweli nipo? Hebu usijifanye kipofu, fumbua macho yako na uone ukweli.
Hivi wewe Chingi, ukiniangalia mimi na wewe tunaendana? Wewe unaweza kunifanya nini mimi Mandonga mtu kazi? Shosho, bendera ya chuma, mlingoti chuma. Chipu mchanga, chipu kokoto. Labda ujaribu kwa kitolondo.
We, mimi ndo nikome kabisa. Mimi natofupi wapi na wapi?
Chobi! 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 Unaona sasa? Umesababisha mpaka Chobi kanikuta hapa na wewe. Wewe unadhani mimi atanichukuliaje? Muone kwanza, si upoje?
Huyu Chobi mchawi nini? Mbona kila kitu kipo upande wake? Ah, tutaonyeshana.
Ulifanikiwa kunikimbia kwa mara ya kwanza, lakini safari hii huwezi kunikimbia tena.